Naam, ndugu Waislam, katika Sahihain Bukhari na Muslim kuna riwaya nyingine hii kuhusu Abdullah bin Ubay ibn Salul raas almunafiqina kule Madina, kiongozi wa wanafiki wa Madina, ambayo Umar anaambiwa kwamba ni sababu kubwa ya kuteremsha Qur'ani nyingine, yani Qur'ani imeteremshwa kwa mawazo ya Umar. Asema innahu lamma kama liyusalli ala Abdullah bin Ubay, pale Mtume aliposimama ili kumsalia Abdullah bin Ubay ibn Salul ambaye ni ras almunafiqina, kiongozi wa nafiki. Qama Umaru fa akhadha thawbahu, Umar alisimama akaishika nguo ya Mtume au kosi wa Mtume labda kwenye shingo yake. Yani kweli nyinyi Ahlusunna wal Jamaa mnakubali kwamba Umar aweza akaishika nguo ya Mtume kumzuia asifanye lile jambo ambalo Mtume ataka kulifanya, wakati Qur'ani inasema innama anta mudhakkir, wewe Mtume ndiye mwenye kukumbusha. Ina maana wakumbushwaji ni nani? Ni waumini. Mtume ndiyo kiongozi wa wakumbushaji. Sasa sijui mnaposema kwamba Mtume ataka kusali Umar aenda kumzuia, mnakusudia kumfanya Umar ni nani sasa? Wakala ya Rasulullah, Umar akasema ewe Mtume Mwenyezi Mungu, atusalli alaihi, unamsalia huyo, kad nahaka Allahu an tusalli alaihi, wakati Allah Mwenyezi Mungu amekukataza kumsalia mtu huyu. Umar anajua kwamba Mwenyezi Mungu alimkataza Mtume kumsalia Abdullah bin Ubay bin Salul, na Mtume mwenyewe hajui jambo hili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia innama khayyarani Allah, Mwenyezi Mungu amenikhiarisha, amenipa option mbili. Faqala, akasema Mungu, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, ukiwaombea msamaha au hukuwaombea msamaha tu hao ni sawa tu. In tastaghfir lahum 70 maratan, hata ukiwatakia msamaha mara 70, falan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hao hata wasamehe, kama ilivyo katika surati Tauba aya 80. Na Mtume akasema wa saazidu ala 70, na nitazidisha hiyo 70, nitazidisha sa. Fasalla alayhi Rasulullah, Mtume akaendelea kumsalia yule Abdullah bin Ubayya. Fa anzala Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akateremsha aya nyingine inayosema wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, aya 84. Usimsalie yoyote katika wao atakayekufa abada, milele na milele, usimsalie mnafiki. Wala taqum ala qabrihi, wala usisimame kwenye kaburi lake kwa kumwombea dua. Fataraka salata alaihim, akaacha Mtume kuwasalia wanafiki. Sasa ndugu zetu wa Sunna wal Jamaa wanasema Mtume kaacha kusalia wanafiki kwa sababu ya mawazo ya Omar. Wanasahau kwamba Mtume alikwisha kumweleza Omar kwamba yeye hakukatazwa, naona, bali alikhiarishwa akachagua njia iliyokuwa bora zaidi, kwa sababu Mtume ma khuyira Rasulillahi baina amrain illa ikhtara afdaluhuma, Mtume hakukhiarishwa juu ya mambo mawili isipokuwa huchagua lile lililokuwa bora zaidi. Kwa hivyo ikiwa Mtume ndiyo tabia yake, ndiyo akhlaki yake, ndiyo sunna yake, kwa nini wewe umuingilie Mtume katika sunna zake? Badala ya kuona kwamba huku ni kutovukiwa adabu kwa Mtume, watu hati wanaona ni fadhila ya Umar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tunaamini kwamba Mtume alifanya sahihi kumsalia Abdullah bin Ubay, na alipokatazwa ilikuwa ni kwa makatazo ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili ya kukopi au kukubaliana na Umar. Hizi ni riwaya ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwapa fadhila watu kwa hisabu na kwa ajili ya kumdhalilisha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na kumdhalilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amesema Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anajua zaidi wapi apeleke ujumbe wake. Na Allah alipeleka ujumbe wake kwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na hakupeleka ujumbe wake kwa Abu Bakari wala kwa Umar wala kwa Uthman wala kwa Ali wala kwa Hasan wala kwa Hussein. Kwa hivyo tunapoona kwamba suala la fadhila za Umar za valiwa njuga kila wakati, hata kama litakuwa linamdhalilisha Mwenyezi Mungu, linaidhalilisha Qur'ani, linamdhalilisha Mtume na watu wako tu wanalishabikia, wallahi tunasikitika sana, tunasikitika sana. Tunamalizia ukurasa wa 1541 ambao utaingia na kipande kidogo cha ukurasa wa 1542 ambao unasema fa idha Kanat hadhihi muwafaqatu Umar li rabbih, ikiwa huku ndiko kuafikiana kwa Omar kwa Mola wake. Tuko pale pale kwamba Omar anafikiana na Mungu, Omar anafikiana na Mungu. Yote haya ni kumfanya Omar kwamba ni nani? Ni mtume au ni bora kuliko mtume. Hakuna riwaya ambayo wanatuambia Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba mtume kaafikiana na Mola wake, hakuna riwaya hiyo, lakini kuna riwaya nyingi tu kwamba Omar alifikiana na Mola wake na Mola wake kafikiana na Omar. Subhanallah. Fi shari'ihi wa dinihi, ikiwa huku ndiko kuafikiana kwa Omar na Mola wake katika sheria yake Mungu na dini yake Mungu. Yantiqu bi shay'in, anatamka jambo Omar, fayakunu huwa al-ma'mur al-mashru', anakuwa yeye ndiye mwenye kuamrishwa al-mashru'. Subhanallah. Naam, anakusudia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Naam, fakadhalika la yab'udu muwafaqatuhu lahu ta'ala. Ibn Jauzi asema si tatizo kwa Allah kuwafikiana na Umar fi qada'ihi, katika qadhaa zake Mwenyezi Mungu, wa qadarihi, na qadari zake. Yantiqu bi shay'in fayakunu huwa al-maqdi al-maqdur, fahadha lawnun wa tiratu al-lawn, la hawla wala quwwata illa billah. Yani asema si tatizo kwa Allah kuwafikiana na Omar au kutanguliwa kubuni jambo na Omar kisha ikawa yeye Mungu ndiyo mwenye kulitekeleza jambo hilo katika qadhaa zake na kadari zake. La haula wala quwwata illa billah. Sasa ikiwa maneno haya bado hamjatambua kwamba mmempa Omar cheo ambacho hastahiki, na haya haya akisemwa na masufi juu ya maimamu wao, juu ya akhtabi zao, mnawaitia katika ushirikina masufi na mnawasingizia mashia kwamba wanaamini kwamba Ali ndio kila kitu, kwamba kasoma Qur'an sijui kabla hajazaliwa, mariwaya ambayo si sahihi na hakuna mshia anaitakidi hivyo, na yeyote anayesema haya ndiyo hayo tunayosema ni ukafiri, kwa sababu ukisema kwamba Ali alisoma sura katika Qur'ani kabla haijashuka, unamfanya Ali kwamba anaijua Qur'ani kuliko mtume. Hii zote hizi ni katika khurafati ambazo hazistahiki watu waziamini, lakini wenzetu linapokuja suala hili kwa Omar mnalivalia njuga na hamtaki watu wazungumze haya, mnang'ang'ania tu katika vitabu vya kishia ambavyo tayari mashia wameshasema kwamba riwaya yoyote ambayo haikubaliani na mantiki na Qur'an al-Karim, riwaya hiyo ni mardudun la yasluhu an yuhtajju biha, haifai kufanywa kuwa ni hoja au kuwa ni sehemu ya aqida. Sasa mnapokuwa mnalivalia njuga masuala kama haya, ndio tunawashangaa, tunaona kwamba hamzungumzi kisomi, mnazungumza maneno ambayo hata watu wa sokoni wanauziana nyama na samaki ya siku hizi hawazungumzi tena maneno haya, bali wanafuata ukweli ambao unazungumzwa na muhaqiquna, watu ambao wanayafanyia research mambo kama haya. Ndugu zangu Waislamu, msiba mwingine wa unabii wa Umar ni ule msiba wa kuweza kuzungumza mambo au kutenda mambo kinyume na Qur'an al-Karim, kinyume na sunna za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na Waislamu wakafata sunna ya Umar, wakaacha amri ya Mwenyezi Mungu na wakaacha sunna za mtukufu Mtume. Lakini wakati huo huo tunaona machozi ya mamba yanawachiririka kila wakati wanapozungumza suala la kufata Qur'ani na Sunna, Qur'ani na Sunna we, Qur'ani wa Sunna we, Qur'ani al-Qur'an wa Sunna we, al-Qur'an wa Sunna. Kila wakati bango hili linabebwa katika midomo ya mashekhe wa Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini tunapomuona kiongozi wao huyu ambaye mimi naona amepewa hadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama au hadhi ya Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, kwa kuweza hata kubadilisha sheria ya Kiislamu na watu bado wakaendelea kusema ni khalifa wa Waislamu radhiallahu anhu we, radhiallahu anhu we, bila matatizo yote. Lakini wakati huo huo kuwalaumu watu wa madhehebu mengine kwa kumfuata Ali kwa mfano alayhi salam, yule ambaye mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema anta minni bimanzilati Haruna min Musa, kwamba wewe cheo chako ni sawa sawa na cheo cha Haruni kwa Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, isipokuwa hakuna mtume atakayekuja baada yangu mimi. Kwa hivyo sisi kwa riwaya hii inatutosha kwamba Ali si mtume, lakini alikuwa ni msaidizi wa mtume kama vile Harun alivyokuwa ni waziri wa nani? Wa Musa alayhi salam. Kwa hiyo tunaposema kwamba Ali alikuwa ni waziri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inakuwa ni matatizo makubwa. Lakini wakati huo huo Watu hawa hawa ambao wanawalaumu Mashia kwa kuamini kwamba Ali ni waziri nabii na Mtume ndiye aliyesema kwamba Ali ni waziri nabii, sio Abdullah bin Saba. Wakati huu katika vita vya Tabuk, katika zama za vita vya Tabuk, wakati Mtume aliposema kumwambia Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa la nabiyya ba'di, huyo mtu wao ambaye wanadai kwamba alikuwepo alikuwa hata hajazaliwa wakati huo. Kwa hivyo Ali alikuwa ni waziri wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kabla ya kuzaliwa kwa Abdullah bin Saba. Kwa hivyo mawazo kwamba Ali alikuwa ni imamu na kwamba Ali alikuwa ni waziri wa Mtume yalikuwapo katika vichwa vya masahaba wote waliomsikia Mtume akisema maneno haya. Sasa lakini Omar ana uwezo wa kubadilisha dini, ana uwezo wa kubadilisha sheria, ana uwezo wa kubadilisha kauli ya Qur'an al-Karim, na akabakia marufu ras, bado anashangiliwa na anafyagiliwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an al-Karim, atalaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsanin wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a illa an yakhafa an la yuqima hudud Allah fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bihi tilka hudud Allah fala ta'taduha wa man yata'adda hudud Allah fa ulaika humudh dhalimun. Sasa naambieni ndugu Waislamu, kwa aya hii Mwenyezi Mungu ambaye anasema atalaqu marratani, na lafdhi ya Qur'an al-Karim kama wanavyosema mufassiruna inakuwa ni coded, kuna kodi maalum ambayo Mwenyezi Mungu anatumia katika kila kalima anayoitumia katika Qur'an al-Karim. Amesema atalaqu marratani, hakusema atalaqu ithnatani. Ukisema atalaqu marratani ina maana ni mara mbili, yani aachwa halafu arejewa, halafu akapata talaka nyingine ya pili akarejewa, basi baada ya hapo tena hakuna rejea, talaka ya tatu hiyo tena hamrejei tena. Naona? Kwa hivyo ana marratani tofauti na ithnatani, talaka mbili. Ukisema talaqu ithnatani maana yake ni talaka mbili, si mara mbili, tofauti ya mara mbili na talaka mbili. Sasa Omar anakuja anavunja aya hii, labda niseme kwa ubabe wake, labda kwa rai yake. Naona mimi siamini kwamba Omar aweza kafanya haya, lakini ndivyo anavyotuambia kwamba kafanya. Kwa hivyo kama kavunja amri ya aya, utajua wewe utampeleka wapi Omar bin Khattab. Tuende tuangalie nususi zao zinasema nini, wasije kusema kwamba tunawasingizia. Sisi hatumsingizii mtu, kwa sababu tunazungumza haya baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika riwaya Abdullah bin Abbas kwenye Sahihi Muslim hadithi nambari 1472 inasema hivi: anna Aba Sahba, huyu Aba Sahba qala li Ibn Abbas, alimwambia Ibn Abbas, ata'lamu annama kanat athalathu tuj'alu wahidatan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Abi Bakr wa thalatha min imarati Umar. Unajua kwamba talaka tatu zilikuwa zikifanywa kuwa ni talaka moja katika zama za Mtume, yani watu wakimwacha mkewe mara tatu, yani zilikuwa zikifanywa moja, kwa sababu sivyo ilivyo katika Qur'ani, ni kinyume na Qur'ani. Kwa Mtume alikuwa akikataza na Abi Bakar akikataza Abu Bakar, na miaka mitatu ya Umar ilikuwa kufanya hivyo ni haramu kama ilivyokuwa katika zama za Abu Bakar na zama za Mtume. Faqala Ibn Abbas, naam. Ibn Abbas akasema ndiyo, ni kweli. Hiyo ni riwaya ya kwanza ambayo tutaiweka katika mada hii insha Allah. Ama riwaya ya pili ni vile vile iliyoko katika Sahihi Muslim ambayo imesimuliwa na huyu huyu Abdullah bin Abbas, riwaya ya 1472. Kana talaku ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, zilikuwa talaka katika zama za Mtume wa Abi Bakrin na zama za Abu Bakrin, wa sanataini min khilafati Umar, na miaka miwili katika ukhalifa wa Umar, talaqu thalathin wahida, talaka tatu zilikuwa ni moja. Faqala Umar, hapa ndio muhimu sana. Umar akasema sasa katika zama zake, inna nnasa kad istajalu fi amrin, hakika watu wamejiharakishia kuhusu jambo hili. Kad kanat lahum fihi unat, hapo mwanzo walikuwa kidogo waliwekewa ahueni. Fahal amdhainahu alaihim, sasa laiti tuwafanyie tuwakubalie hizo talaka tatu ziwe tatu. Faamdahu alaihim, yeye akazifanya talaka hizo tatu ziwe tatu. Sijui aliyempa uwezo huu wa kuweza kubadili sheria ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika Qur'ani al-Karim na sheria ya Mwenyezi Mungu aliyoitekeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kama ilivyo katika Qur'ani na sheria ya Mwenyezi Mungu aliyoitekeleza mwenzake ambaye ni khalifa aliyemtangulia. Kwa nini amevunja vitendo vya watu wote hao na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utakuja kutuambia kwa nini kan hivyo. Sasa ukija katika vitabu vya fiqh, Imam Shafi na wengineo, Abu Hanifa na wengineo, maimamu Ahlusunna wal Jamaa kifiqhi wameichukua kauli ya Umar kuwa ni kauli sahihi, na wameandika katika vitabu vyao vya fiqhi kwamba talaka tatu zinakuwa ni tatu, haziwi kuwa ni moja. Na hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu ina maana wamebadilisha hata kanuni, hata sheria za kifiqhi ambazo zimeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zikaletwa na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, kwa hivyo ukisoma katika Sahihi Muslim ama riwaya nyingine ambayo nitaisoma hapa ni riwaya ambayo yazungumzia kwa sanadi ya Abdurrazzaq, akhbarana Ibn Jurayj, akhbarani Ibn Taus an abihi. Hii ni riwaya ya 1472, lakini kuna dash na nambari 17. Akhbarana Ishaq ibn Ibrahim, akhbarana Suleiman ibn Harb an Hammad bin Zaid an Ayyub as-Sakhtiyani an Ibrahim ibn Maisara an Taus anna Aba Sahba qala Ibn Abbas, Aba Sahba alimwambia Ibn Abbas, hati min hanatika alam yakun at-talaq thalatha ala ahdi rasulillah, kwani haikuwa talaka katika zama za Mtume talaka tatu na Abu Bakarin zilikuwa ni talaka moja? Faqala kad kana dhalik, ilikuwa ndiyo hivyo. Falamma kana fi ahdi Umar, ilipokuja katika zama za Umar, tataba an-nasu fi talaq, watu wakawa wanafuatilia swala hili la talaka, faajazahu alaihim Umar, akawajuzisha jambo hilo. Sasa khalifa hapa ambaye anakuwa ni musharri', cheo ambacho hata Mtume hana, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume litahkuma baina nnasi fima araka Allahu fi, yani hana uwezo Mtume wa kuwa ni musharri' wa kutengeneza sheria, yani Mtume hana uwezo wa kutengeneza sheria. Qur'ani inasema inna anzalna ilaika alkitaba, sisi ndiyo tulikuteremshia wewe kitabu, bilhaq, kwa haki, litahkuma baina nnasi, ili uhukumu baina ya watu, bima araka Allahu, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu alikufunulia, alikuonesha. Wala takun lilkhainina khasima, naam, na usijadiliane na wale ambao ni wafanya khiana katika majukumu yao, nafanya khiana. Sasa hakuna khiana iliyo kubwa zaidi kuliko wewe ukaja ukatengeneza kipengee cha sheria ambacho kiko kinyume na Qur'an al-Karim, kiko kinyume na mafundisho au tafsiri ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Najua kuna watu watakuja na maneno ya kuremba na kutaka kutia ukarabati, kuyafanyia maneno ya Omar au fatwa ya Omar kuifanyia ukarabati, lakini mwisho wake wote utajikuta kwamba fatwa hii ambayo inakubaliwa na maulama wa madhehebu za Ahlusunna wal Jamaa ni fatwa ambayo iko kinyume na Qur'ani, ni fatwa ambayo imetoka katika mfuko wa huyu nabii ambaye ni Omar. Naam. Kwa hivyo suala hili ni suala ambalo ni nyeti sana. Naam. Ama katika riwaya ya Sunan Ibn Daud tutakuta kwamba riwaya hii imeelezwa vizuri zaidi. Kwa mfano ukienda katika riwaya ya Abdullah bin Abbas katika sherehe ya Sunan ya Ibn Daud utakuta kwamba inaelezwa kwa urefu kisa hiki. Naam. Asema talaqa Rukana bin Abd Yazid akhu bani Abdul Muttalib imra'atahu. Huyu Rukana ambaye ni bin Abd Yazid ndugu wa Bani al-Muttalib alimuacha mke wake thalatha, talaka tatu, fi majlisin wahid, katika kikao kimoja. Fahazina alaiha huznan shadida. Hawa ni watu walikuwa pengine hawajui fiqhi, kwa hivyo akamwacha mke wake talaka tatu kwa kikao kimoja, halafu akawajua kwamba labda hamrejei, labda kutokana na tashbihi iliyoko at-talaqa marratani, akadhani talaka ithnain ithnatani. Qala fasalahu Rasulullah, Mtume akamuuliza kaifa talaqtaha, ulimwacha vipi? Qala talaqtuha thalatha, akasema nimemwacha mara tatu. Qala faqala fi majlis wahid, Mtume akamwambia katika kikao hicho hicho kimoja. Qala naam, akasema ndiyo. Qala fa innama tamliku wahida farji'ha in shi'ta, akasema unayo talaka nyingine mrejee ukitaka. Qala farajaha, akamrejea. Naam, hiyo ni hadithi sahih, iko katika kitabu cha Sunan Abi Daud kwa hadithi nambari 2196. Hadithi sahih kwa kuonesha kwamba anayekuja akasema kwamba talaka tatu ni tatu, kabadilisha nini? Kabadilisha kanuni ya Mwenyezi Mungu, kabadilisha sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameileta na sheria ambayo Mtume aliisimamia na sheria ambayo hata khalifa wake aliyomtangulia Abu Bakari alisimama na msimamo huo huo. Tuangalie nini jukumu la wale ambao wamebadili kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inawazungumza vipi? Naam, Qur'ani katika sura ya pili aya ya 59 inasema fabaddala alladhina dhalamu, basi wakabadilisha wale waliodhulumu, qawla ghaira alladhi qila lahum, wakabadili kauli ambayo hawakuambiwa, hawakuamrishwa. Faanzalna ala alladhina dhalamu, tukateremsha juu ya wale waliodhulumu, rijzan minas samai, adhabu kutoka mbinguni, bima kanu Yafsuqun, kwa yale waliokuwa wakiyatenda maovu. Ama katika sura Al-A'raf aya 162 Qur'ani inasema fabaddala alladhina dhalamu minhum qawla ghayra alladhi qila lahum, wakabadili wale waliodhulumu maneno ambayo sio walioambiwa. Fa arsalna alaihim rijsan minas samai bima kanu yadhlimun, tukawateremshia adhabu kutoka mbinguni juu ya yale waliokuwa wakiyadhulumu. Kwa hivyo ni wazi kwamba huwezi kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, huwezi kubadilisha kanuni ya Mwenyezi Mungu, huwezi kubadilisha sheria ya Mwenyezi Mungu. Naona kwa sababu wewe sio musharri, wewe sio, huna power of legislation kama wazungu wanavyosema, huna uwezo wa kuweza kutunga sheria. Kwa hivyo kitendo hichi kinamfanya huyu bwana khalifa wa pili awe sio tu kwamba ni khalifa, bali awe ni Mungu mwenyewe, maanake Mungu mwenyewe ndiye mwenye uwezo kubadili sheria na ndiye mtungaji wa sheria, awe na uwezo kuliko mtume mwenyewe, maanake mtume hakuwahi kufanya haya, bali tunaona kwamba mtume alimrejesha sahaba huyu amrejee mke wake kwa ajili ya kutokwenda kinyume na kanuni hii. Kwa hivyo tunajiuliza, je, Umar alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mungu Allah? Alikuwa ni mtume au alikuwa ni zaidi ya mtume? Tunaona kwamba bado Ahli Sunna wanaamini kwamba Umar alikuwa ni mtume kama wanavyoshabikia ile riwaya lau lam ub'athu, laiti kama mimi sikutumwa na Mungu basi la bu'itha fikum Umar, angeletwa kwenu Umar. Kauli ambazo ni mardudun, lakini bado wanazishabikia na kusema kwamba kauli hizi ni sahihi. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum.